Mandiblo bwana, kuna kipindi ulikuwa unaimba au sio bwana? Ulikuwa unatoa ngoma au sio? Na moja ya ngoma ambayo mimi mwenyewe niliweza kuisikiliza ni moja ya ngoma kali. Ilikuwa jukuaje hadi ukaingia kwenye mziki na kwa nini sasa hivi hujatoa ngoma nyingine?
Unajua kwenye maisha ya bro, sisi vijana tunapitia vitu vingi sana, vitu vingi sana, na kwenye upambanaji au kwenye kutafuta, asikwambie mtu, kwenye kutafuta usijaribu engo moja tu. Kwenye kutafuta kuna engo nyingi sana. Kuna watu wengine wana talanta kweli, wana talent kweli kwamba bwana kweli jamani mwanamuziki, afu kuna watu wengine wanafanya kwa kuiga, yani kwa sababu fulani anafanya, yani ni kama biashara unavyoona. Kwa nini mbona fulani mbona kama Shout Outfit Style wamefungua duka la nguo, jamaa wanafanya vizuri sana. Mtu naye kapata hela yake kesho na kesho kutwa anataka afungue naye duka la nguo. Kumbe anafanya kitu sio kwamba passion yake. Yaani unafanya kitu ufanye kitu by passion, unafanya tu vitu ili mradi umefanya. So ukinizungumzia mimi, muziki mimi ni kipaji changu na hakuna kitu ambacho hakiachi brother. Yani muziki naweza nikasema suni kitu gani? Yani kama ushai kufanyaga utapumzika tu, lakini itafika wakati utataka kufanya tena. Ninachomaanisha ni kwamba me I'm still doing music. Na nafanya hivyo, lakini nikikaa nikifikiria nikaona mbona kwenye biashara na huko, mbona huku kama napata sana hivi? Kwa sababu mi nikikwambia, mi ukiniambia muziki umenipa nini, naweza nikakwambia still haujanilipa, lakini ukiniambia nguo naweza kukwambia unanilipa, sababu nalipa kodi, naendesha gari nzuri, umeelewa, nasaidia familia yangu kupitia nini? Nguo. Sio, umeelewa vizuri? Labda let's say Mwenyezi Mungu labda amenibariki kwenye upande huo, sina maana kwamba labda huku hajanibariki, labda ni wakati tu, ila naona sasa hivi ni wakati wangu mzuri kwenye masuala ya nguo, kwa sababu kama natumia gari nzuri ni kwa sababu ya nguo, naishi pazuri kwa sababu ya nguo, nasaidia familia yangu nguo. Si kwamba muziki haujafanya hivyo vitu, vimefanya, lakini sio kwa asilimia kubwa kama hiyo biashara ya nguo.
Kwa hiyo muziki uliingia kwa kujaribu jaribu.
Sio kujaribu kila kitu, yani kwenye dunia hii unafanya hivi. Yani kwenye dunia hii hata wewe nakushauri, unatakiwa uwe unakuwa kama mfamaji, yani unatapatapa, yani kwamba leo unajaribu huku, kesho huku, kesho kutwa huku. Utakapoona kuna sehemu unafanya then ina faida kubwa au inakuletea chanya sana kwenye kipato, basi amini huku ndiko sehemu sahihi ambayo unatakiwa kufanyaje, kuikimbilia. That's why the same to me. Kwa hiyo nafanya kwenye nguo na vitu nafanya, lakini kwenye nguo ndiko kuna kunipa zaidi kuliko huku. Kwa hiyo sijajua, labda let's say sijai kuweka userious sana kwenye muziki, labda let's say kwa sababu nimetia userious sana, I don't know, lakini all in all mimi naamini kwamba wakati wa Mungu ndo wakati sahihi.
Kuna jamaa mmoja aliniambia bwana Mandiblo bwana anaogopa ushindani kwenye mziki kwa sababu kuna watu bwana wamesimama wanaweka pesa, lakini jamaa nasikia ulikuwa unaweka hela kiduchu ndugu yangu. Video ya kushuti milioni 2 unatoa 300,000.
Kuna haya maneno. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi muziki wangu kwanza, mimi kwa mfano muziki ambao nilikuwa naufanya, ambao mimi naufanya, muziki ambao hauna ushindani. Yaani muziki wa Singeli bro. Wewe ukinitazama mimi, hebu niambie msanii gani wa Singeli wewe ambao unamjua au wa hii michiriku unaweza kunifananisha na mimi? Kuanzia muonekano, maisha, yani looking, yani sio nikwambie, I don't know how can I say, lakini najiona kabisa yani kwamba mimi na deserve kufanya chochote kwenye huu muziki bro, kwa sababu kwanza ukizungumzia wasanii wako wakali ambao hao wasingeli na wasema wewe msanii ambao anaendesha gari kali, mimi naendesha gari kali. Akina Dulla mwenyewe juzi kanipigia aniomba ushauri, akanunua gari, kanunua gari bovu DULLA Makabila. Yaani kanunua gari bovu mpaka na analia kila siku. Hapa ninavyokuambia nikitoka hapa lazima nakutanaga naye hapa. Nilikuwa namshauri mdogo wangu nunua gari nzuri, aenda kununua Crown mbovu, aenda kununua Crown milioni 8 kwa mtu.
Alinunua kwa mtu.
Sasa gari unanunua kwa mtu brother. Umeelewa? Ukiangalia gari yangu mimi namba hii bro. Mimi nimeenda
Wewe unajiuliza kwanza inakuwaje yani Mandiblo nani aliyemshauri kuingia kwenye mziki wa Singeli? Kwa sababu nikikuangalia uonekani ile appearance yako ile haipo kabisa kwenye mziki wa Singeli. Tukiangalia wasanii wengi wa Singeli kama ni fulani hivi. Inakuwaje?
Sasa muziki sio lazima, unajua haya mambo yalikuwa ni zamani. Watu wanakalili yani kwamba lazima uwe muhuni au lazima uwe mchafu ndio ionekane unaimba muziki huo. No, siku hizi brother watu wanafanya vitu by professional kabisa, afu wanapata vitu kikubwa. Sio, umeelewa? Haimaanishi tu ukiwa mchafu ndio wewe basi msanii wa Singeli. Mbona kuna washikaji sasa wako very smart tu akina D Voice wale madogo, ukimkuta kweli ameswitch. Yaani kuna washikaji wengi tu. Dulla mwenyewe sasa unamuonaje Dulla? Kwa hiyo iko hivi. Lakini na ile amejifunza kwa sababu ndugu yangu Stan alikuwa anamwambia, Stan Bakora alikuwa anamwambia mdogo wangu huo unafuata ushauri wa watu. Unaambiwa saizi kila akilala akiamka gereji. Akilala akiamka gereji.
Sasa hayo hela atapata wapi?
Sasa anapata show nini na nini, lakini amejifunza. Hata sisi pia tulikotoka tulianza huko, hatukuanza huko. Unajifunza kutokana na makosa. Unajua sometimes unaweza kufanya kitu. Sisi tuliweza kununua magari mikononi mwa watu, yakawa yanatusumbua sana, tukawa tunashauriwa. Sio umeelewa vizuri? Afu kitu cha kwanza tunajua kina una kipwe mnacho, yani kwamba yeye alivyopata hela kama milioni 10 hivi, akawa na hamu, yani alivyoona sisi tuna push akija, anaona na mimi nataka gari, akaingia cha kike. Umeona? Lakini nadhani atajifunza, atapambana, kama itakuwa sawa atapata hela nyingine, anza aingie showroom. Ushauri wangu ni hivyo, vijana wanunue magari showroom. Afu ukitaka kununua gari kama na ukitaka kununua gari mikononi Tanzania nzima, mfuata dalali mwanamke ambaye ni Scoba Rise. Huyu jamaa ukimfuata unaweza ukapata gari la mkononi kadi lisilokusumbua. Dalali mwanamke ndio kiboko kabisa Tanzania hii. Sasa unaenda kununua magari kwa madalali wasiojulikana, sio utakuja kufa. Dalali mwanamke anakuuzia gari la mkononi, anakupa na guarantee.
Yule dalali mwanamke si anahusika hadi kwenye viwanja nini?
Yani yule ni of course anafanya vitu vyote, viwanja, sijui ukitaka magari, ukitaka nyumba, ukitaka apartment nini, umeelewa? Kwa sababu mimi for the first time gari yangu ya kwanza kununua mkono nilinunua kwake. Nimetumia within one year. Hajawahi kuniambia chochote wala kuzingua. Sio umeelewa? Mpaka nakuja kuiuza.
Madiwai unazingua. Wani hiyo haijazingua.
Walai nakwambia, yani mimi nilikuwa kama unavyoona tu, nilikuwa nikitoka labda niende nikafanya tu service labda kumwaga oil na nini na nini. Lakini sio mara suki tufanye hivi ninavyokuambia Dulla, yani yeye akiamka akiosha gari tu inataja nyekundu.
Kwa dashboard pale inawaka.
Kwa hiyo unakuta Dulla sio kwamba hawezi kunenepa, anakula vizuri, analala pazuri, ila hawezi kunenepa na ma stress yale. Sababu usafiri ni zaidi ya mwanamke brother.
Ila Dula hawezi kunenepa.
Mwanamke unaweza akakwambia leo anahitaji hela kusuka, kampa, akakuacha kidogo. Gari inataka kila siku. Wewe mwenyewe shahidi, umenifuata pale, umeona nimetoka pale nimepitia sheli pale brother. Lakini sio kwa mafuta, kuna emergency zile. Yani haiwezi kupita siku mbili, yani gari ikataka mafuta au chochote kitu. So iko hivyo. Umeona bwana. Kwa hiyo
Okay, Madiblo, sasa twende kwanza. Nasikia wewe zamani rafiki yako mkubwa kabisa alikuwa ni Marioo, au sio bwana? Mlikuwa mnafanya mishemishe zenu nini na nini, imekuwaje sasa hivi urafiki ule umeisha yani, au kwa vile jamaa yupo na mitikasi mingine?
Hapana, kwenye maisha kuna ukuaji. Kuna ukuaji na watu wana move on. Yani kwenye maisha ni kama unavyoona tu, unaweza ukaoa mkishindwana, kila mtu anakuwa na maisha yake. Mimi jamaa alinikutanisha naye huyu mwanangu anaitwa Zakaria ambaye ni Zax, ambaye ni tumeunganisha hiyo ni Sharo wa Instagram. So alinikutanisha naye, alimleta Kariakoo kipindi hicho mimi nafanya kazi Kariakoo, kwa duka la nguo. Muda mrefu sana, niko very young, niko dogo janja sana. Alimleta bwana jamaa anaimba, nakumbuka alimleta na nyimbo yake moja Dakugumu kipindi hicho. So mimi nilipokea lile kwa sababu ya Sharo kwamba kama familia. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi na mshikaji kama familia. Uweze amini Sharo alikuwa mpaka anatoa hela yake anaenda ananunua nguo, anakuja bana ananunua nguo anampelekea jamaa for free. Kwa mapenzi, kwa kuamini kwamba mwanangu akitoboa huenda na mimi atanishika mkono. Lakini mwisho wa siku binadamu wanabadilika, binadamu ndizo walivyo. Kwa hiyo ikatokea hivyo, kwa hivyo mimi na mshikaji tukawa washikaji sana alivyozingana na jamaa. Yaani mimi labda nikwambie kitu kimoja. Mimi mwanangu ambaye nafanya naye kazi Sharobaro wa Insta, ukizinguana na yeye umezinguana na mimi.
Umezingwana na boss, umezingwana na wewe.
Yani sasa si ndo anayefanya mimi naishi brother. So
Bwana wewe unamchukia kabisa.
yani inakuwa ni hivyo, yani moja kwa moja. Yani wewe umezinguana na mwanangu ambao unahisi mimi ndo anafanya naishi mjini vizuri, ina maana mimi cheni inakuja kwangu, kwa sababu wewe hivyo utajisikiaje? Wewe una rafiki yako, rafiki yako aongee, wewe uongee na mimi, rafiki yako anaongea na mimi, wewe unahisi kuna nini kitakachoendelea hapa? Utahisi kabisa sometimes unaweza tukasita ongea stories zingine, lakini utakuwa unahisi kama jamaa wananisema hivi. Kwa hiyo ile mbaya. Sasa angalia wewe mtu ambaye aongee naye labda maybe amekuzidi kila kitu na ndio mtu ambaye anakufanyia hivyo vitu vyote. Kwa hiyo unaumia. Kwa hiyo unaona sometimes kwamba bwana wewe umefunga vyoo kwa mwanangu na mimi nafunga vyoo hata bila kosa. Sometimes kwa unajua kuna mtu anakuchukia bila sababu. Inatokea tu yani.
Na ulivyonunua gari sio kuna watu walikuchukia.
Sasa wengi sana sio kunichukia yani. Hasa kilichotokea kwamba ni ndinga ilivyochukuliwa size wameongezeka ni wengi. Yaani kuna wale wanichukia wenyewe size, wengine wanapiga simu wanawahi kurudi. Kwa sababu nimekuja kugundua mafanikio kadri unavyozidi kupiga hatua kwenye maisha kuna unaongeza maadui. Sawa eh? Lakini wanakuja watu fake sana kwenye maisha. Yaani hawaji watu sahihi sana kwa sababu you have something. Yaani kadri unavyozidi kufanikiwa watu wanaongezeka wengi ambao sio sahihi. Kwa hiyo sasa ni wewe na akili yako. Kuna wewe atakwambia hili, atakwambia hili. Kwa hiyo ukiwa limbukeni utapotea mapema. Lakini sasa mimi ni mtu ambaye nimehaso, nimetoka kwenye familia duni sana, maskini sana. Kwa hiyo najua nini maana maisha. Kwa Kwa hiyo nafahamu kabisa kwamba huyu amekuja kwangu kwa lengo hili, na mimi huwa na naishi nao ambavyo wao wanataka. Ukija kwangu ukiniita tajiri, ukinikuta basi unataka bia, nitakwambia chukua. Lakini mwisho wa siku hutakuwa mwanangu yani. Tukiachana pale kila mtu na maisha yake. Hivyo. Kwa hiyo na mimi nakuigizia yani. Kwa sababu nishaisha maisha yote, kwa hiyo naelewa nini nafanya mzee wangu.
Kwa hiyo mshikaji anazingua Marioo.
Lakini kwenye event yake hapa katikati juzi kati aliomba sorry kupitia Aba manager yake, akamwambia bwana yaishe, si vijana. Na sisi tukaona haina haja ya kuendeleza matatizo. Yeye aliamua kufunga vyoo, sisi tumefunga vyoo zaidi. Kwa hiyo mwisho wa siku akaona bwana si wote vijana, Marioo kijana si vijana, bado tuna safari ndefu sana, yani haija haja ya kuwekea vitu ambavyo havi make sense kwenye haya maisha. Kwa hiyo sometimes duniani tunapita tu. Wazungu wanakuambia we are passing like a shadow, yani sisi tunapita kama vivuli kwa sababu haina haja kuendelea kuweka matatizo yasiokuwa na mpango. So tukaona yaishe, aliamua yaishe na sisi tumekubali yaishe. Sawa, lakini kila mtu ana mitikasi yake, lakini tuko good, iko hivyo.
Okay, kwenye event yake nadhani watu wengi sana walishinda kwenda, akiwemo Diamond Platnumz alishinda kwenda kwenye event ya Marioo. Unahisi ni kwa nini alishinda kwenda kwenye event ya
Sasa hii siwezi kujua. Hii labda umtafute Chibu mwenyewe anaweza akazungumzia, kwa sababu mimi ninachojua sijajua, yani mimi siwezi kuzungumzia sana, labda kama alikosa nafasi au labda alikuwa na mambo yake mengine, kwa sababu sio yeye tu, hata Konde Boy pia hajaja. Na ni watu of course mimi naweza nikaamini kwa asilimia 100 Marioo kati ya watu ambao walikuwa wanaamini kabisa kwamba ni mabro ambao hawezi kutokea, lazima watokee kwenye event yangu ni Diamond na Harmonize, lakini end of the day washikaji hawakuja. Lakini si mbaya kwa sababu pale tulikuwa nao, sisi tulikuwa na Sallam SK ambaye ni manager yake Diamond, tulikuwa na Chopa manager yake na Harmonize. Sasa wale ni kama representative kwamba walikuja wawakilishi wa wale watu, si haba, anatakiwa pia ashukuru. Let's say wasingekuwepo wale pia tungeweza kufikiria mengine, lakini wale walikuwepo, maybe labda jamaa walikuwa na shughuli zingine. Let's say mimi umemwalika Sharobaro wa Insta kwenye shughuli yako, Sharo yuko very busy. Sometimes kuna event naenda mimi, ambia tu manager bwana wewe hivi na hivi bwana, inabidi uende. Budget hii hapa bwana, nenda wewe. Kwa hiyo mimi naenda kumwakilisha. Kwa hiyo nikija mimi it's like kama ni Sharo outfit style imefika pale. Kwa hiyo haya mengine wao wenyewe ndio wanajua, lakini mimi niliona baadhi ya wawakilishi wake.